Mwanzoni kabisa mwa hii movie kuna msichana alikuwa anatembea hapa, kuna wapenzi akawaona na akawasogelea pale, akaanza kumwambia huyu dada, kwa nini umepanga kuharibu maisha yake? Akauliza, unaongea na mimi au vipi? Unajua vizuri ninachomaanisha. Msichana mdogo, ngoja nikwambie kitu kimoja. Nyumbani kwenu hawajakufunza jinsi ya kuongea na watu wazima eh? Yule msichana akamwambia msogea karibu hapa. Yule mchizi naye kweli akawa anamsogelea yule msichana, na alivyomkaribia akataka kumpiga kibao, akamwambia subiri mwangalie. Yule jamaa kugeuka kwa mpenzi wake alimkuta tayari kashabadilika na kuwa kitu cha ajabu. Yaani mzimu sio mzimu, jini sio jini. Huwezi amini aliingia uoga kinoma yani, na akawa anaomba msaada kabisa. Akasimama mwisho akakimbia pale. Yule mchawi ambaye alikuwa karibia mtego wake akamwambia, kwa nini unapenda kuniharibia mipango yangu? Wakati mwingine ukija kuingilia mipango yangu basi nitahakikisha na dili na wewe. Baada ya hapo kalipuka kama bomu na akapotea. Oya, empozi kwanza kidogo. Hii inaitwa Sanity of Madness. Sasa najua najiuliza mtoto ni nani na kwa nini ana uwezo ambao unaonekana sio wa kawaida. Kabla ya kuendelea zaidi, make sure tayari umesubscribe na kugusa alama ya kengele ili muda wote kupata burudani za Mswahili. Utakuwa nami kutoka mwanzo hadi mwisho. Niite Clay Mswahili. Huyu msichana anaitwa Kaima, anaishi na bibi yake ambaye akili zake zimeruka. Huyu bibi ni kichaa yani. Akawa amemfuata mtaani huko kwa ajili ya kurudi wote nyumbani. Kabla ya kufika nyumbani, bibi kuna sehemu aliingia kwenye ile geti moja hivi, akawa anagonga sana maeneo ya getini pale. Mlinzi wa hii nyumba akatoka na akaanza kumfokea sana yule bibi. Yule bibi akawa anasema hapa ni nyumbani kwake na amefuata hela hapa. Bosi wake na huyu mlinzi akatokea huko ndani na akauliza kinaendelea nini. Mlinzi ndo akamuelezea kila kitu pale. Kwanza yule dada alimtandika kibao kizito sana huyu mlinzi wake na akamwambia, unamjua huyu mama ni nani? Usije ukamzuia tena wakati mwingine akija hapa. Yule mlinzi akaomba samahani na nini pale. Hatimaye bibi akasema anahitaji hela. Akamwambia ni hela tu? Akamwambia ndio. Basi akamwagiza mlinzi ampe mkoba wake na akatoa bunda kadhaa za pesa, hela nyingi kinoma yani. Alitoa bila ya kufikiria mara mbili. Mwisho akampa yule bibi. Baada ya bibi kupokea hela zake, akaondoka na mjukuu wake ambaye ni Kaima. Huyu dada tajiri jina lake anaitwa Sylvia. Leo Kaima akiwa mizunguko mtaani huku, kuna mama alikutana naye. Huyu mama alivaa nguo nyeupe. Baada ya pale akamuita tena, akamuita kwa jina la mwanangu mwenye nguvu. Akamwambia lakini mimi sio mwanao. Akamwambia wewe sio mwanangu, lakini ulichonacho ndani yako kinanifanya nikuite wewe mwanangu. Huyu mama mwenye kuvalia nguo nyeupe tumpe jina la White Witch. Kaima naye akamjibu, ni kweli hatujuani, lakini ninahisi kama nguvu zetu zina mahusiano. White Witch akamwambia usiwaze, vipi kuhusu hali ya bibi yako? Naye akamuelezea bibi yake ipo salama na nini pale. Baada ya hayo Kaima akaendelea na safari yake. Huyu White Witch akabaki akisema kwamba huu ndo mfano halisi mwenye nguvu kubwa kuliko mwili wake. Yani anachomaanisha ni kwamba Kaima ana nguvu kinoma, yani kushinda hata umri wake pamoja na mwili wake. Tukirudi upande wa Sylvia, dada tajiri, leo alikuwa anaondoka nyumbani kwake, lakini kabla ya kuondoka alimuona kuna mtu yuko pale nyumbani kwake. Ikabidi asimamishe gari lake, mwisho akashuka pale. Bodyguard zake wawili pia wakashuka kwa ajili ya kumpa company. Huyu jamaa akamsogelea na nini pale, inaonekana ni dhahiri kabisa anamtaka Sylvia. Sylvia akamuulizia, mnikumbushe lile jina lako la kijinga na ni kwa nini upo hapa? Ah, unavyojua mrembo, nipo hapa kwa ajili yako. Sipendi na sipendi kurudia maneno yangu. Nini kimekuleta hapa? Akamwambia ni mimi Kelvin, nipo hapa kwa ajili ya kukuona wewe. Naye akamwambia sihitaji kabisa kukuona. Kelvin akasisitiza, nipe nafasi basi angalau mara moja tu ili ujionee kama ni kweli unihitaji. Sylvia akamchana wazi kwamba yeye sio aina ya mwanaume ambaye anamtaka, kwa hiyo ni bora aondoke. Bado Kelvin akasisitiza anahitaji apewe nafasi. Sylvia akaona wewe unijui, akamwambia kama nikija kukuona tena karibu na nyumbani kwangu, huo ndo utakuwa mwisho wako kwenye hii dunia, hutakuwa tena mmoja walio hai. Baada ya pale akarudi kwenye chuma yake ya gharama. Kelvin akabaki akijisemea kwamba ni kweli unaweza ukakimbia, lakini katu huwezi ukajificha. Kelvin akusikia maonyo aliyopewa, yeye alihisi ni kama ametaniwa vile, lakini hayo maneno aliyoambiwa kwamba asionekane hapa na kama akija kuonekana tena basi ndio utakuwa mwisho wake kwenye hii dunia ya walio hai. Yeye aliyachukulia mzaha, lakini twende mbele utanielewa nini namaanisha. Sasa wakati Sylvia akiwa kwenye gari yake akamwona yule bibi yake na Kaima pamoja na Kaima wapo wanaomba mtaani huko, akaamrisha gari ikasimama, mwisho ikasimama pale na akashuka akaenda kuongea nao, akamwambia warudishe nyumbani. Bibi hakutaka kabisa kurudi nyumbani. Sylvia akawa anamwambia Kaima, mwambie bibi yako aingie kwenye gari basi niwarudishe nyumbani, huku si salama kukaa kuombaomba, na nilishawaambia kama mna tatizo lolote la hela mwe mnakuja kwangu. Kaima akajaribu kumbembeleza bibi, lakini bado bibi akagoma. Sylvia akaona fresh tu, akachukua bunda kidogo za hela na akaanza kumtamanisha nazo bibi. Bibi kweli akaanza kufuata taratibu pale, akaenda akazitupia ndani ya gari bibi mwenyewe kabisa, akajikuta tayari kashaingia ndani ya gari. Kaima pia akaingia mle ndani ya gari na pia Sylvia akaenda akaingia ndani ya gari na akawarudisha mpaka nyumbani huko. Akawa anamwambia Kaima, kama kuna chochote ambacho mtahitaji basi muwe mnaniambia, muwe mnakuja pale na kwangu si mbali na hapa. Kaima ni mdogo kiumri, lakini anajua kwamba amtegemee mwanadamu amelaaniwa. Siku zikupita nyingi mzee, bibi akawa amerudi tena kwenye ile geti, akawa anagonga sana pale nyumbani tena akiwa anasema kwamba hii ni nyumba yake. Kaima akawa anajaribu kumrudisha bibi yake warudi kwa pamoja, lakini bibi alikuwa hataki kabisa kuondoka, akidai hii ni nyumba yake na hawezi kuondoka mpaka amepewa hela. Swali lingine linakuja hapa, ni kwa nini Sylvia mara zote huwaga anajitoa kwa huyu bibi kumpa hela za hapa na pale?
Kila kitu kina sababu. Kaima pia alimuona Kelvin akiwa amekuja tena nyumbani kwa Sylvia hapa, na alivyomtizama alijua nia yake. Akamsogelea kwa ajili ya kumpa ujumbe, akamwambia kwamba unachokitafuta ukihisi kitakuwa na faida kwako ndicho kitu hicho hicho ambacho kitaondoa maisha yako. Kelvin akamuuliza, mtoto una njaa eh? Hauna shida na hela nikupe? Akamwambia sina shida na hela, lakini mwanamke ambaye unataka kumtumia kama sponsor wako, mwanamke huyo huyo anaweza akayamaliza maisha yako. Na kingine, mama yako anategemea siku moja uwe mtu mzuri unayejitegemea na mali zako peke yako, lakini wewe upo hapa busy kumtafuta mwanamke ambaye ataweza kuhudumia maisha yako katika kila kitu badala ya kupigana kama mwanaume. Jamaa alisogea pembeni kidogo na akasema labda mtoto ni wazimu, lakini Kaima alichokuwa anaongea hapo yote ni ya kweli, ya kwamba kile ambacho anahisi kitamlisha ndicho kinaweza kuwa kaburi lake. Jamaa alikuwa mbishi na kusikiliza kabisa, bali aliweka tamaa zake mbele. Kaima akamchukua bibi yake wakaondoka pale, na baada ya muda jamaa akaruhusiwa kuingia ndani bana, na aliyemruhusu kuingia ni huyu ndugu yake na Sylvia ambaye anaitwa Annabel. Baada ya kuingia akamkaribisha Siti na nini pale, Sylvia akamkuta pale bana, na akamuuliza nani kakuruhusu kuingia ndani huku? Akamwambia mdogo wako ambaye ni Annabel ndo kaniruhusu kuingia hapa. Sylvia akamwomba jamaa aondoke na watawasiliana wakati mwingine. Jamaa akamwambia ni sawa, nitaondoka, lakini ni ahidi ya kwamba tutaonana tena. Sylvia akamwahidi wataonana. Jamaa akaacha business card yake pale ili kusudi waweze kuwasiliana. Siku inayofuatia nyumbani kwa kina Kaima huku, yule jamaa ambaye alisaidiwa mwanzoni kabisa akaachana na yule mwanamke ambaye alikuwa anahisi ni binadamu, kumbe sio binadamu. Alikuja kutoa shukrani zake hapa nyumbani. Kaja akawaletea zawadi za hapa na pale na nini. Kaima akawa anafurahi kishenzi yani. Lakini wakati huo huyu jamaa alipokuja, alikuja pia White Witch akawasalimia na nini pale. Kabla hawajakaa vizuri, pia akaingia Sylvia akachukua vitu vyote ambavyo jamaa alikuwa amevileta na akasema haruhusiwi kuleta chochote hapa. Kila kitu ambacho watatumia watu kwenye hii nyumba kitakuwa kinatoka kwake na si kwa mtu mwingine yoyote yule. Tena alikuwa mkali akawaka kishenzi. Akamwambia Kaima, usije ukapokea msaada wa mtu mwingine yeyote yule, zaidi sana utakuwa unapokea msaada kutoka kwangu. Kaima akamuuliza kwa nini? Akamwambia kwa sababu mtakuwa mnaishi kwa nguvu yangu, mtakuwa mnaishi kwa nguvu ya pesa zangu. Unajua siku zote unachokilisha ndicho unaweza kukichinja eh? Najua unaweza ukawa hujaelewa, lakini twende taratibu utaelewa mbeleni tu. Kwa nini nimesema kama hivyo? Unachokilisha unaweza ukakichinja. E bana, Sylvia utajiri wake na mali zake zote si za halali. Sylvia huaga analala na mbuzi bana, na huyu mbuzi wake anamuita Grandmaster. Akamkaribisha kitandani pale, na huwezi amini mzee, goti akatua mpaka kitandani pale. Ndio maana mara kadhaa alikuwa anamkataa Kelvin akisema kwamba si type yake, kumbe type yake ni mbuzi eh. Baada ya mbuzi kumaliza shughuli pamoja na Sylvia, Sylvia akaenda kumwandalia chakula, akamletea mbuzi wake hapo. Huwezi amini Grandmaster akasusia msosi eti. Ikambidi Sylvia afanye mpango kwa ajili ya kubadilisha chakula sasa. Akakibadilisha chakula kikawa ni chakula ambacho ni sawa na cha binadamu kabisa, na huwezi amini ndio huyu mbuzi anakula. Mbuzi ambaye siku zote inatakiwa wale majani, leo akawa anakula chakula cha kibinadamu. Huyu si mbuzi wa kawaida, ni mbuzi ambaye ndo chanzo cha utajiri wa Sylvia. Sasa leo Annabel akiwa mezani, dada yake aliacha chakula pale, tena amekionja tu, wala sio kwamba amekula. Akaja dada wa kazi ambaye anaitwa Ebere akataka kukichukua chakula, akamuuliza unataka kufanya nini? Akamwambia anahitaji kuchukua chakula hichi kwa ajili ya kumpelekea mbuzi. Akashangaa, ni unampelekea yule mbuzi chakula chenyewe hata ajala ameonja tu. Akamwambia lakini ndo maagizo ya madam, siku zote waga anasema kisha onja chakula chake anahitaji kipelekwe kwa mbuzi wake. Annabel akamwambia Ebere hakuna kupeleka chakula kwa mbuzi wala nini, na tena kuanzia leo mbuzi wa dada yake hatakula chakula cha kibinadamu, bali atakula majani kama inavyotakiwa. Yeye akatoa maagizo kwa Ebere ya kwamba akamtafutie mbuzi majani na simpe kabisa chakula cha kibinadamu. Ebere kweli akafanya kama alivyoagizwa na Small Madam, akaenda akaandaa majani kwa ajili ya mbuzi. Mbuzi ambaye siku zote Sylvia alimzoesha kula chakula cha kibinadamu, leo akawa analetewa majani. Hata Mr. Getman alimuonya sana Ebere, akamwambia siku zote madamu waga anasema mbuzi wake ile chakula, leo umeenda kumletea majani. Akamwambia ndiyo, mdogo wake akasema apelekewe majani leo, hakuna kula chakula cha kibinadamu. Anyway, wenyewe walikuwa wanashangaa kwa nini madamu wao wanampa mbuzi chakula cha kibinadamu, hata kama ni upendo lakini umezidi bana. Na ndo hapo wakawa wanajiuliza, au siku zote matajiri waga wanakosa matumizi na pesa mpaka kuamua kuzitumia kwenye vitu vya ajabu kama hivi, kumpikia mbuzi chakula cha kibinadamu. Mbuzi akapelekewa majani yake pale, na uwezi amini, baada ya kuyanusa tu pale pale akapotea. Grandmaster leo kwa mara ya kwanza amepotea. Wewe unahisi Sylvia akija kusikia habari hizi itakuwaje mzee? Baada ya yule mbuzi kupotea kule, huyu bibi ambaye ni chizi huku nyumbani pia alipata connection baada ya kuona mawingu yamebadilika rangi na hali ya hewa ikaanza kuwa sio. Naye baada ya kuona vile akaanza kucheka kishenzi, alicheka sana pale. Hii inakuonyesha kuna uhusiano uliopo kati ya Sylvia pamoja na huyu bibi. Sylvia akaja chumbani kwake na akakuta majani yapo chumbani kwake mle mzee, alafu mbuzi wake haonekani. Grandmaster leo haonekani. Huwezi amini, alitoka nje akakusanya kila mtu amewaka kishenzi. Dada wa kazi ambaye ni Ebere akaanza kumsimulia kila kitu, akaambia ndugu yake ndo alimwagiza kumpelekea majani na akasema chakula chake leo atakitumia. Hey, ikazidi kuwa mbaya zaidi. Mlinzi akamwambia tafadhali madam, lakini hili ni wazo tu. Katika karne zilizopita mpaka karne ya sasa hivi hakunaga mtu ambaye analisha mbuzi chakula cha kibinadamu. Akatoa ndala akamkosa pale. Baada ya hapo akabaki na ndugu yake, akamshikia shingo juu juu na akamwambia hujui kabisa ulichokifanya, umeanza kuingilia maamuzi yangu wakati mimi sipo nyumbani.
Umeanza na kujipangia sheria zako wewe binafsi. Annabel mwenyewe akashangaa, ina maana ananyongwa kisa mbuzi tu. Sylvia akarudi mpaka kwenye kilinge chake. Hapo hapo kwenye jumba lake kuna chumba maalum kakitenga kwa ajili ya ibada zake za giza. Akaenda akawa anaongea na hiyo mizimu ambayo siku zote ndio huwaga inampa utajiri. Akawa anaiomba samahani na kingine akaomba Grandmaster wake arudishwe, ndugu yake ndo alifanya makosa. Na tangu kipindi cha nyuma amekuwa mwaminifu kutoa sadaka na nini. Leo kwa nini washindwe kumuelewa kwa jambo dogo kama hili? Mizimu ikaanza kumjibu kwa sauti ya kutisha ikisema kwamba hakunaga nafasi ya pili mara mbili. Yule aliyesababisha makosa ni lazima tolewa sadaka. Yani wanamaanisha kumtoa Annabel ndugu yake na Sylvia sadaka. Annabel kidogo akashtuka pale. Tena wakamwambia kwamba wanampa siku 41 peke yake, au tayari ameshamtoa ndugu yake sadaka, la sivyo ndio utakuwa mwanzo wa umaskini wake na atakuwa maskini wa kutupwa. Maamuzi ni yake kumtoa ndugu yake wa pekee au kukubali kuwa maskini. Okay. Siku inayofuatia akafika mpaka nyumbani kwa kina Kaima na alikuwepo bibi yake na Kaima pamoja na yule White Spirit. Yupo alikuwa anamhudumia bibi baadhi ya vitu hapo. Baada ya kufika pale kwanza akapiga teki vitu ambavyo vilikuwa karibu na pale, na baada ya hapo akasema huyu ni mali yake, haruhusiwi mtu mwingine yeyote kumhudumia isipokuwa yeye peke yake. Yule White Spirit pia akasimama naye, naye akamwambia ni jukumu lake kumlinda pamoja na kumlinda binti yake. Sylvia akaona wewe nijue, nimeshakupa onyo uondoke hapa, lakini bado unapinga. Akanyanyua mkono wake akajitumisha pawa. White Witch naye akawa anazizuia pale kwa ajili ya kujilinda peke yake. Sylvia akajipanga akazirudisha za nguvu, na awamu hii White Spirit alizidiwa, kwa hiyo ikambidi tu akimbie. Baada ya kuondoka pale, Sylvia akawa anajisemea, nilikwambia mimi uondoke mbali na vitu ambavyo havikuhusu. Baada ya pale akamloga bibi vizuri, akawaagiza bodyguard wake kwamba wamuingize ndani ya gari yake. Sasa akamchukua huyu bibi kwa sababu hii ndiyo sadaka yake nyingine ya pekee ambayo yuko nayo. Huyu bibi alikuwa anamlisha kwa muda mrefu, kwa hiyo hata akienda kumtoa sadaka anatoa sadaka mali yake, na ndiyo maana alikuwa anasema mara zote huyu ni mali yake, haruhusiwi mtu mwingine yeyote ile kumlisha. Na ndiyo maana alisema mwanzoni kabisa unaruhusiwa kuchinja unachokilisha, lakini sijamaanisha kuchinja hii kuua watu, hapana ise. Sylvia baada ya kufika na bibi nyumbani kwake, walinzi kwenda kuangalia kwenye buti, bibi hayupo mzee. Sasa sijajua bibi itakuwa kaenda wapi, na walimweka wenyewe kabisa, wana uhakika walimweka hapo. Sylvia aliwaka kishenzi na akamwambia walinzi wake kwamba wasije wakarudi nyumbani mpaka wamerudi na huyo bibi. Kaima pia alikuja kumtafuta bibi yake baada ya kumkosa nyumbani kule, akajua kabisa ni lazima bibi yake alikuja hapa. Akiwa anagonga geti pale akamwona Kelvin, lakini Kelvin leo alikuwa kwa namna ya ajabu kinoma yani, na akamuuliza ni kwa nini unaonekana kuwa haionekani kama upo kwenye ulimwengu walio hai. Kelvin akamjibu ndiyo, yeye si mmoja kati ya watu walio hai tena, bali yeye kwa sasa hivi ni nafsi, kumaanisha ni kwamba Kelvin tayari amefariki. Naye akamuuliza ilikuwaje kwani? Kelvin akamwambia ni bora ningekusikiliza wakati uliopita. Sehemu ambayo alihisi itakwenda kuwa mafanikio yake ndio imekwenda kuwa kaburi lake. Akaanza kusimulia alihisi amempata Sylvia, lakini kumbe alikuwa amepatikana. Siku hiyo akajipanga vizuri kitandani na nini. Wakati huo yeye akiwa anajipanga, Sylvia alikuwa kwenye chumba chake cha ibada na akasema kuna mtu yupo chumbani kwake anahitaji kumfanya sadaka. Akachoma kwenye nani lake pale na hatimaye Kelvin alipo kule akafariki mzee. Hiyo ndio ikawa sadaka ya Sylvia. Sylvia akawa anajisemea, asante sana Kelvin, ulikuja mwenyewe sijakufosi, umekubali kila kitu peke yako. Leo umekuwa sababu ya ongezeko kwenye mali zangu na pia amekuwa sadaka katika mizimu anayoitumikia. Ndio hapo akawa anamaliza story akisema kwamba ni bora angemsikiliza huyu msichana wakati uliopita kabisa. Naye akamwambia sina cha kufanya na wewe, lakini nilisha kuonya tangu mwanzoni kabisa. Sasa hivi sina namna yoyote ya kukusaidia. Msaada wangu ulikuwa ni ule tu kukufikishia ujumbe, lakini hukutaka kabisa kusikiliza. Hii ni message kwa vijana kama wewe wanaopenda kulishwa badala ya kutafuta mali yao, kwa sababu humjui aliye nyuma ya huo utajiri. Je, ni malaika au ni shetani kama ilivyokuwa upande wako? Nafikiri itakuwa imefikia vijana ambao siku zote huwaga mnapenda mishanga zinakuhudumiwa. Pia mdau wa mlinzi alikuwa kashafika na akamfungulia Kaima geti pale. Wakati walipoingia ndani, Kaima akauliza kwa nini kila mmoja ananipa mgongo mimi? Mlinzi akageuka akashangaa. Sauti moja ikasikika ikisema kwamba hawawezi kukuangalia machoni kwani wanajionea aibu. Mwanzoni uliwaonya kabisa, lakini hawakutaka kukusikiliza, ndio maana hawawezi kabisa kukuangalia machoni. Alafu baada ya pale yule mama akageuka akamwambia mimi naweza kuangalia machoni kwa sababu halikuwa kosa langu, nilichokuwa najaribu ni kukusaidia tu. Kisha baada ya pale akamnyoshia juu. Sasa huu mzima huyu mwanamke anaitwa Neoma, yeye ndo alikuwa mama yake na Kaima. Siku hiyo alitoka nyumbani akisema anakwenda kutafuta hela kwa ajili ya matibabu ya binti yake na anakwenda kuongea na rafiki yake mmoja hivi, yeye ndo atampatia hizo pesa. Mama yake kipindi hicho alikuwa ni mzima kabisa wa akili, wala bibi hakuwa chizi hapo mwanzoni. Neoma baada ya kuondoka akafika kwa rafiki yake kweli na akamuingiza kwenye kile chumba chake cha sadaka. Baada ya kuingia kule, sauti ile mizima ambayo huwaga inampa tajiri Sylvia ikaanza kusikika ikiongea. Ikamuuliza Sylvia, je, ni kweli amekubali kumtoa rafiki yake wa pekee sadaka? Akajibu ndiyo, amekubali kwa ajili ya ongezeko la utajiri wake.
Neema akawa anamwambia nilikuja hapo ukiniambia kuna hela za halali, lakini uliniambia kuhusu hizi hela za kichawi nikazikataa kabisa. Na kingine nikakwambia siwezi kujiunga mimi huku. Mimi ninachohitaji ni hela kwa ajili ya matibabu ya binti yangu tu. Sylvia akawa anasema unahisi natoa wapi hela mimi? Kwamba niwe nakupa hela bure bure, ni lazima ugharamike kwa kile ambacho utakitoa. Baada ya pale kuna nguvu ilitoka na hatimaye ikamshambulia Neema. Pale pale akazima mzee. Huku nyumbani mama kuna ishara akazipata. Hii ni Nigeria bana. Na akajua kabisa kuna jambo baya ambalo linampata binti yake, lakini akamwombea tu alipo aepukane na mabaya yote yale. Baada ya muda kidogo Neema kule alirudi nyumbani, lakini alirudi hali yake ikiwa ni mbaya kishenzi yani. Baada ya kufika pale akaanguka na alikuwa kabeba hela ambazo zilikuwa ni kwa ajili ya matibabu ya mtoto wake ambaye ni Kaima. Kwa kipindi hicho Kaima bado alikuwa ni mdogo sana. Bibi naye baada ya kuziona zile pesa pale pale uchizi ukaanza kumpata, na msemo wake mkubwa ambao alikuwa anausema ni nauntanta nauntanta. Huo ndo msemo wake mkubwa ambao alikuwa anapenda kusema. Baada ya mama kumaliza kusimulia pale, akamwambia nenda nyumbani na utajua ni nini ambacho kinakusubiri. Leo ndo siku ambayo utakwenda kuwa tayari. Akamuuliza lakini vipi kuhusu bibi? Akamwambia usiwaze kuhusu bibi, yupo salama akiwa na Waituichi. Ah, ndo hapo tunaelewa sasa ni kwa nini bibi alidisappear. Kumbe ni kwamba Waituichi alikuja kumsaidia bana, maana alishajua kabisa anavyochukuliwa pale ni kwamba anaenda kutolewa sadaka. Hao wote unavyoona wamesimama hivi, hii ni mizimu ambayo Silva tayari alishaitoa sadaka, ndio maana imebaki hapo nyumbani kwake, bado haijapata uhuru wake. Yaani kimwili tayari wameangamizwa na bado wamebaki kama watumwa kwenye nyumba ya Sylvia. Nafsi zao bado hazijakwenda kupumzika pema peponi. Tukirudi upande wa pili huku, leo Waituichi akawa ipo na Kaima, na leo alikuwa anamuandaa kabisa kwa ajili ya mapambano ambayo yanakuja mbele yake. Akawa anamwambia leo ndo siku ambayo anamuandaa kwa ajili ya kwenda kupigana vita ambavyo vipo mbele yake na ana imani atavishinda. Baada ya hapo kuna cheni akainuia maneno yake ya ajabu pale na akamvalisha Kaima. Leo anaandaliwa kwa ajili ya vita. Nawe unadhani anayekwenda kupigana naye ni nani kama sio Sylvia mwenyewe? Mtoto mdogo kama Kaima naye akajibu yupo tayari kwa ajili ya mapambano na tena haogopi chochote ambacho kitakuja mbele yake, kwani tayari ameshaandaliwa na hii ni hatima yake, ni lazima kaikamilishe. Nyumbani kwa Sylvia kule Annabel alikuwa kaamka wakati anazishuka ngazi pale, akaanza pia kuiona ile mizimu, na tena baada ya kuiona pale kaanza kusimama kumfuata mzee. Huwezi amini, alisimama akatoka mbio kishenzi, akamfikia Getimani huko na akaanza kumalizia kila kitu pale. Getimani naye akawa anamwambia tuingie ndani huko na nini, lakini Getimani alitumia nafasi vizuri kweli kwa ajili ya kushika zile sehemu ambazo siku zote alikuwa anatamani kuzishika. Baada ya kuingia ndani huko, lakini mizimu haionekani. Kumbuka uwaga haionekani hivi hivi tu, na pia huwa haionekani kwa macho ya kikawaida. Sylvia akaenda kujaribu kuongea na mizimu ambayo siku zote huwaga inampatia utajiri kwa ajili ya kumpunguzia hii adhabu. Hawezi kumtoa Annabel kwa sababu ndio ndugu pekee ambaye yuko naye. Ndugu yake mwingine ambaye alikuwa yupo naye alishaondokaga nchini na haijulikanagi mpaka leo yupo wapi. Kwa hiyo anaye ndugu mmoja hawezi kumtoa sadaka. Mizimu ikamwambia kwa kuwa yeye ndo aliharibu mipango, basi ni lazima yeye atolewe sadaka na hakuna namna nyingine yoyote ile ambayo unaweza ukamsaidia. Ni aidha akubali kumtoa sadaka au akubali kuwa maskini. Sasa katika suala la kurudi kwenye umaskini ndio kitu ambacho Sylvia alikuwa hataki kabisa kusikia. Eti kwamba siku moja atarudi kuwa maskini, hakutaka kabisa kusikia hivyo. Leo Sylvia alimchukua Kaima pamoja na bibi yake kuwaleta nyumbani hapa, tena akidai kwamba kule walipo si sehemu salama, lolote baya linaweza likawapata. Lakini ikawaleta hapa, kumbuka, na sababu zake binafsi, na pia ikawaleta katika wakati ambao tayari Kaima kashabatizwa nguvu, na Sylvia kujua kabisa kwamba Kaima ana nguvu ambazo si za kawaida. Yeye alimchukulia ni mtoto wa kawaida tu, kwa kuwa pia mama yake alikuwa ni best friend yake hapo kipindi cha nyuma, ndio maana akawa anaona wote hawana madhara. Baada ya Kaima kukaribishwa kwenye ile jumba la kitajiri, leo alikuwa amezungusha vimao vyake vidogo na alikuwa amekaa ni kama anapiga ibada zake fulani hivi. Annabel akamkuta pale bana na akaanza kumwambia nilijua kabisa wewe ni mchawi. Akanyanyua mguu wake kwa ajili ya kuvuruga ule mzunguko wa mawe. Huwezi amini alikutana na shoti moja ya ajabu kishenzi. Pia Kaima akamwambia kwamba badilisha njia zako jinsi unavyoongea na huyo mwanaume wako, kwa sababu si mwanaume wa future yako. Tengeneza njia yako vizuri ili wa future yako akija usije ukakimbia mbali na yeye. Annabel hakuelewa, lakini baadaye alipojaribu kumpigia mpenzi wake, simu yake ilipokelewa na mwanamke mwingine, na tena akajitambulisha yeye ni mke wa mwenye simu. Ndo hapo akajua na akajumlisha maneno ambayo alikuwa kaambiwa muda mchache nyuma na Kaima, akajijazia kabisa ni lazima Kaima ni mchawi. Usiku wake Kaima alikuwa anatoka kwenye ile jumba na kuna sehemu anakwenda hivi. Getimani akawa anamuuliza binti mdogo anaenda wapi, tena akiwa anampiga tochi kabisa, lakini alivyomtizama vizuri machoni Getimani pale pale akazima mzee. Na baada ya hapo Kaima akawa anatoka, hahitaji hata kufunguliwa geti unaambiwa. Baada ya kufika nje huko akavalia nguo zake za kazi, kuna kitu akawa amekiita pale. Baada ya kukiita akaanza kunuia maneno, akasema ubaya wote ambao Sylvia akapanga kufanya kwa Annabel basi usiende kutimia, anamlinda Annabel kwa chochote kile. Si unakumbuka Sylvia aliambiwa mtoe ndugu yake sadaka? Sasa hilo Kaima tayari kashalijua, na hapa ndo akawa anamlinda Annabel. Kweli mzee, muda huo Sylvia huku leo ndo yupo tayari kwa ajili ya sadaka yake, akawa anajipa maneno ya kishujaa pale. Ikifikia ni swala la utajiri, hakuna mtu yoyote wa kumzuia kuupata, hata awe ni ndugu yake wa damu, yupo tayari kumtoa sadaka. Akanyanyua kisu chake kama ilivyokuwa kawaida yake, lakini ya Hii ilivyochoma kuna kitu kilitokea pale kuashiria kwamba sadaka yake imekataliwa. Akawa anajiuliza kwa nini leo imekataliwa, ikabidi arudi kuuliza mizimu pale. Ikamwambia kuna mtu amemkaribisha nyumbani kwake na mtu huyo ndo atakwenda kuwa anguko lake. Akashangaa itakuwa ni nani? Akajaribu tena kutoa sadaka yake, mambo ikawa ngumu mzee, ikagoma kabisa. Na pale kwenye big screen akaonyeshwa mtu ambaye anataka kumwangamiza na mtu ambaye ndo atakwenda kuwa mwisho wake. Baada ya kujua hivyo alimind kishenzi, yaani mtoto mdogo kama huyu tena akamkaribisha nyumbani kwake ndo anataka kuja kumwangamiza kabisa. Alienda kakatimua nyumbani kwake bana, na tena akasema hataki kabisa kumuona nyumbani kwake. Kaima akawa anauliza lakini vipi kuhusu bibi yake? Walikuja hapo kwa pamoja, kwa hiyo ni bora kuondoka kwa pamoja. Hawezi kumwachia bibi yake maana tunakumbuka ni sadaka yake nyingine inayofuatia. Akampigia mlinzi wake simu na akamwagiza mtoto atolewe kabisa nyumbani kwake, hataki kumuona hapa. Annabel naye akawa anamtambia Kaima na nini pale, anamwambia leo ndo unaondoka nyumbani kwetu mchawi wewe. Naye akamwambia mimi sio mchawi, nilichokuwa najaribu kufanya ni kukulinda tu wewe, siku moja utaelewa. Mpaka mlinzi anamuogopa mzee, hataki kabisa kumshika. Si unakumbuka shughuli aliyokutana nao siku iliyopita? Baada ya kama siku chache hivi mbele kupita, leo mlinzi alisema ngoja afunge geti kabisa vizuri ili akaenda akajipatia chakula chake, maana akiwa anakula hataki kabisa usumbufu. Kwa hiyo akapiga geti kufuli vizuri na nini pale, mwisho akaondoka. Lakini lile geti ambalo lilipiga kufuli likafunguka peke yake bila kufunguliwa na mtu yoyote yule. Kaima akaingia mpaka huko ndani. Leo ndo amekuja kumaliza vita vyake mzee. Mlinzi mwenyewe unajua alibaki mdomo wazi, geti kalipiga loki peke yake kabisa. Alafu hapo huyu mtoto kaingia tena bila ya kulifungua na mkono. Baada ya kuingia ndani kwa akakutana na Annabel. Annabel akawa anamwambia ondoka nyumbani kwetu basi mchawi wewe, au unaniona mimi nafanana na watu kijijini kwenu? Akamwambia ungenisikiliza basi angalau ninachokwambia. Akamwambia sawa nakusikiliza. Akamwambia nifuate. Akampeleka mpaka kwenye chumba cha dada yake ambacho ni chumba cha giza. Hichi ndicho chumba ambacho siku zote huwaga anafanyia ibada zake, na akamwambia wazi kwamba yeye ndo sadaka inayofuatia. Na pale pale akaanza kujumlisha doti dada yake alivyokuwa anamlisha mbuzi chakula na nini, alivyokuwa anampenda yule mbuzi. Hapo ndipo akajua kweli dada yake ni mchawi, na huu utajiri wa ghafla hakuupata kibahati mbaya tu, bali aliupata kupitia nguvu za giza. Wakiwa bado wanashangaa pale, Sylvia mwenyewe akatokea mzee na akamwambia, wewe mchawi mdogo ambaye unataka kuyavuruga maisha yangu, nimekuja hapa na mimi kukuangamizeni nyinyi wawili. Kaima naye akamjibu hayupo hapa kumuua yeye, bali yupo hapa kuokoa zile nafsi ambazo zimeshindwa kupumzika pema peponi. Sylvia akanyanyua nguvu zake, mwisho akaanza kumnyonga dada yake pale. Yote hii ni kwa ajili ya kumwangamiza kabisa. Annabel akamwambia dada, sasa inaanza kuleta maana, ulivyokuwa unampenda zaidi mbuzi kuliko ulivyokuwa unanipenda mimi ndugu yako. Akamwambia funga mdomo mjinga wewe, wewe ndo sababu ya haya yote, wewe ndo umeniingiza kwenye haya yote hapa. Kama isingekuwa wewe kumlisha mbuzi wangu majani, leo nisinge kutoa sadaka, lakini ngoja ulipie kwa makosa yako. Kaima kutaka kubishana nayo wala nini, akachukua zile tunguri ambazo Silva ndo huwa anatumia kutoa sadaka, kisha akakipasua pale chini. Pale pale Silvia akaishiwa nguvu mzee na akaanguka hapo hapo. Sasa kuanzia hapa, zile nafsi ambazo alikuwa akazitoa sadaka na zikashindwa kwenda kupumzika pema peponi, kuanzia leo zitakwenda kupumzika. Hawezi kuwarudisha hai, lakini nafsi zao angalau sasa hivi zitakuwa huru. Na upande wa bibi huku, baada ya zile tunguri kuvunjwa, akili zake zikarudi tena timamu, naye akajishangaa ipo chumba gani hichi? Akasimama upesi kwa ajili ya kutoka kwenye kile chumba. Baada ya pale, unajua mali zote na utajiri wote ule, vyote vilikuwa ni kwa nguvu ya giza, kwa hiyo vyote vilipotea. Annabel akarudi kukaa na kina Kaima huko pamoja na bibi yake, akaomba samahani sana kwa makosa yake. The way alivyokuwa anamdharau Kaima na nini, hakujua kwamba ndo atakuja kumsaidia na wala kujua kwa kipindi chote alikuwa anamlinda. Kaima akamsamehe na akamkaribisha kwao kama familia, lakini bado misheni yake inaendelea. Upande wa pili huko tunamwona White Witch akiwa anasema kwamba enough is enough, yani yamekwisha yamekwisha. Wakati akiwa anasema vile, nyumbani kwa kina Kaima huko hali ya hewa ikaanza kubadilika mzee, radi zikaanza kupiga, wakaanza kusikia sauti inasema kwamba wasiogope chochote, na bibi akamwambia wala msiogope, kila kitu kitakwenda kuwa sawa. Upande wa pili kwa White Witch huku sauti ya Sylvia ikaanza kumrudia na ikamwambia umenisaliti katika ngome yangu, naye akamwambia hatujawahi kuwa marafiki mimi na wewe, yeye alichokuwa anafanya ni kuzuia uovu. Sauti ya Sylvia ikaendelea kusema kama unahisi amekwisha, fikiria mara mbili, lakini nitakwenda kulipiza kwa yote. Baada ya pale kuna nguvu ikatokea, White Witch akazizuia bana. E bana, na hapo ndo unakuwa mwisho wa huu mzigo unaitwa Sanity of Madness. Niandikie maoni yako kwenye comment hapo. Umeonaje hii movie? Make sure umedondosha golden comment yako chini hapo. Umeonaje hii movie? Kabla ya kuondoka pia mwanafamilia, hakikisha tayari umesubscribe na kugusa alama ya kengele ili muda wote kupata burudani za Mswahili. Hii ni Mswahili TV, kituo chako pendwa cha burudani. Asante kwa wote ambao mlikuwa nami kutoka mwanzo hadi mwisho. Niite Clay Mswahili.